Ifahamike pia kuwa unapoona maendeleo mazuri kote duniani, mwanamke ni kiungo muhimu katika maendeleo hayo. Kwa ushahidi zaidi, mfano mzuri upo katika nchi yetu ya Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Watanzania wote na dunia imejionea mambo makubwa anayofanya katika uongozi wake. Mungu ambariki na ampe hekima za taifa letu la Tanzania. Hivyo hivyo viongozi wengi wanawake katika nafasi za uwaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya na nafasi nyingine adhimu. Na katika nafasi hizo wanawake wamekuwa wakisimamia shughuli zao kwa uadilifu mkubwa. Mbali ya nafasi hizo za uongozi, kwa upande wa jamii, mtu yeyote awe mkulima, mfugaji au mfanyabiashara, ukiona na maendeleo basi mwanamke ana mchango mkubwa katika maendeleo hayo. Mungu awabariki wanawake wote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo yote hayo mazuri, ikumbuke kuwa kila jambo lenye mafanikio halikosi changamoto. Sehemu nyingi duniani wanawake hufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa mfano, wanawake wachimbaji madini ya vitu, tuna changamoto nyingi tunazokutana nazo katika kazi zetu za uchimbaji. Baadhi ya changamoto hizo ni ukosefu wa mitaji ya kuchimba madini, vifaa vya uchimbaji, mitambo kama vile monorock, compressor na vifaa vingine vya uchimbaji, kukosa elimu ya uchimbaji mara kwa mara, kukosa majiolojia wa uhakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba Wizara ya Madini iweze kurejesha ruzuku zilizokuwa zinatoka mwanzo kwa ubunifu na utaratibu mwingine tofauti na mwanzo. Hivyo, pamoja na hali hiyo, wanawake wamekuwa wakijitahidi kuleta maendeleo makubwa hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, risala hii imetayarishwa na makundi mawili ya wanawake, yaani chama cha wanawake wachimbaji madini TAWOMA na kikundi cha wafanyabiashara madini Reject Magonga walioko hapa Mirerani, yaani Miotama. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake hawa waongeza thamani haya rangi. Kupitia changamoto hiyo, tunaomba wizara na kushirikiana na Tume ya Madini kupitia ofisi yako iwapatie wamama hawa soko la uhakika la kuuza magonga yao, pia mashine ndogo ndogo za kuongeza thamani. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu na nafasi ulionayo katika sekta hii ya madini utafanyia kazi maombi yetu na tutafanikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya risala hii tunaomba uwapatie tuzo zilizoandaliwa na chama cha TAWOMA baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakijituma kwa dhati na ambao wameonyesha mfano wa kuigwa kwa wanawake na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili la leo limeambatana na zawadi ndogo zilizoandaliwa na chama kama vile kugawa nguo kwa watoto yatima na vyakula na vifaa mbalimbali. Pia kuna upandaji wa miti katika eneo la ndani ya ukuta unaozunguka machimbo ya Tanzanite, ukuta wa Magufuli. Kama itakupendeza na kama nafasi yako itaruhusu, tunaomba uongeze zoezi hili ili kukamilisha shughuli yetu ya leo. Risala hii imeandaliwa na chama cha wanawake wachimbaji madini TAWOMA na kikundi cha wafanyabiashara madini Reject Magonga walipo hapa Mirerani Mautama. Naomba kuwasilisha.
Makofi kwake tafadhali. Ongeza tena. Haya, anakwenda kukabidhisha risala kwa mgeni rasmi tafadhali. Naomba tusimame wote meza mbele kwa ajili ya kupokea risala.
Mimi naitwa Rachel Joseph Njau, ni katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara tawi Mirerani, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa TAWOMA Taifa.
Asante sana, naomba akabidhishe risala hiyo. Makofi kwake wakati anakabidhisha risala. Wow. Asante sana. Haya, niombe sana waruhusu kwa ajili ya kukaa wakati huo huo.
Mimi naitwa Rachel Joseph Njau, ni makamu mwenyekiti wa kitaifa chama cha wachimbaji, lakini pia mimi ni katibu wa eneo hili almaarufu ukuta wa Magufuli. Nikiwa kama mwanamke nimeona bidii ya wanawake wenzangu. Kwa mfano, mwaka juzi tumewanunulia watoto mayatima zaidi ya 30 uniform na kila kitu kinachovaa kwenda shule. Mwaka huu pia tumekaa na wanawake wenzangu, tumejadili nini cha kufanya siku ya wanawake. Tumeona tukawasalimia watoto yatima, tupande na miti, ili na mimi pia niwape na wengine tuzo, ambao tuzo ya kwanza nimetoa kwa rafiki yangu mdogo wangu mpenzi aliyoko Marekani, lakini Mtanzania anayejali nyumbani. Huu ni mwaka wa 5 akifuliza kutuma nguo, kutuma fedha, kutuma vyakula kwa ajili ya watoto yatima. Nimeamua kumpa tuzo huko Ulaya, azidi kukumbuka nyumbani, asisahau. Tuzo ile iwe kumbukumbu ya yeye kuikumbuka Tanzania. Yote namshukuru Mungu kwa kuzaliwa mwanamke. Sijawahi kujuta kuwa mwanamke, kwa sababu mwanamke mambo magumu anayaweza. Nashukuru kwa siku yangu ya leo ya mwanamke.
Na nashukuru pia kwa ujio wa katibu mkuu juzi alikuja, lakini changamoto zetu zote tumezifikisha kwa RMO.